Haya ni mambo saba huwa yanatokea damu inapomwagika.
These are the 7 things that happen when blood is shed.
Popote unapoona damu inamwagika. Amen.
Wherever you see blood is shed,
Wengine hadi kwenye familia wasema, huyu naye ameshika mimba haraka, ngoja tukaitoe haraka haraka.
others in the family, this one has pregnancy, let us support it.
Huyu naye ameshika mimba, ngoja, siwezi kuzaa saa hizi, mimi ni mrembo.
This one has got pregnancy, I cannot give birth.
Kujifutafuta watoto mavi mistaki.
I cannot write children.
Kwa unaenda unatoa mimba.
So you abort pregnancy.
Listen.
Sikiliza.
Whenever there is a bloodshed,
Popote damu inapomwagika, haya mambo 7 hutokea.
these seven things happen. Namba moja, hii ni kukuonyesha ya kwamba we are victim of these seven things until now.
Number 1, hii ni kukuonyesha kwamba sisi ni wahanga wa haya yanaendelea.
Moja, kunajisika kwa ardhi.
Number 1, defilement of the land.
Kila damu inapomwagika,
Every time blood is shed, the land is defiled.
ardhi inanajisika. Na nikupe tu siri, maisha ya watu yapo kwenye ardhi walioikanyaga.
And let me tell you a secret. The lives of people, they are in the land that they step on.
Na ndio maana kuna watu wakitaka kuloga wewe,
That's why if people want to bewitch you, they will search for where you have stepped.
wanatafuta ulipokanyaga, wanachukua unyayo wa ulipokanyaga.
They take your feet where you have stepped.
Watu wengi hawajui kwamba hii ardhi ina mambo ya kiroho.
Many people don't know the land has many spiritual things.
Ardhi inasema, ardhi inasikia.
Land can speak. Land can hear.
We mwenyewe ni matokeo ya ardhi yenyewe.
You are also a product of the land.
Kwa hiyo ardhi ikinajisika, maisha ya watu hayawezi kuwa kama jana na juzi.
So when the land is defiled, the lives of men cannot be like yesterday.
The sin of one is the sin of all.
Dhambi ya mmoja ni dhambi ya wote.
Na ndio maana tunapotubu, sio kusema Mungu asamee, wamekosea sana, wametenda vibaya sana.
That's why when we repent, it's not like God forgive. They have sinned. They have done bad things.
Ili toba iwe valid, lazima uvae uovu husika.
For the repentance to be valid,
Ukisikia ameua, unavaa kuua.
when you hear he has killed, now where that you say, God, I have killed.
Unasema Mungu nimeua. Ukisikia amezini, unavaa kuzini kwenyewe.
When you hear that they have fornicated, you wear that.
Unavaa.
You wear that fornication.
Amekosea, no.
Yes, they have sinned. They have sinned.
Lazima ili valid ya repentance. The valid of repentance is when you become the part of transgressions.
For repentance to be valid, ni pale unapokuwa sehemu ya makosa hayo.
Ndio maana Mungu alipomtokea Kaini, cha kwanza anambia damu ya ndugu yako inanililia ardhini.
So when God appeared to Cain, he said, the blood of your relative cry.
Tuna sababu zote ya kumwambia Mungu
We have all the reasons to tell God,
afanye jambo juu ya ardhi.
do something over the land.
Wangapi wameelewa hiyo ya kwanza?
How many understand this first thing?
Cha pili kinachotokea damu inapomwagwa au inapomwagika
The second that happens when blood is shed
ni kudai kisasi.
is revenge being sought.
Visasi vinaitwa visasi vya damu.
Vengeance of blood.
Damu ikimwagika kwa namna yoyote, kinachofuata ile damu iliyomwagwa inadai kumwaga nyingine.
When blood is shed in any way, what follows when that blood is shed, it seeks for vengeance.
Kwa hiyo usishangae watu wakawa tayari kufa zaidi walivyokufa.
So do not be surprised when people can be ready to die more than they have been dead.
Umenisikia nilichosema? Ile damu inadai,
The blood is revenge.
inadai wengine.
It's revenge for others.
Hujasoma kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana?
Have you not read the Revelation?
Biblia inasema kulimwagwa damu za watakatifu, na zile damu za watakatifu zikawa zinalia mbele za Mungu, zinaambia Bwana, hata lini hautatulipia kisasi juu ya damu zetu zilizomwagika?
The Bible says, blood of the saints were shed, and those blood of the saints cried before the Lord. They said, God, until when won't you revenge of our blood that has been shed?
Ndio mahali Biblia inasema aliyeua kwa upanga naye atauawa kwa upanga, aliyemwaga damu naye damu yake itamwagwa.
That's what the Bible says. The one that has killed by hammer, he will be also killed by your sword. That has shed blood, his blood will also be shed.
Maana yake nini? Kila damu inapomwagika, kinachofuata baada ya ardhi kunajisika ni mahali ambapo ghafla
Every blood that is shed, what follows after that is a place where that abruptly it's revenge.
inadai kisasi, inadai kisasi.
It wants for revenge.
Kwa na watu wanasema mimi na mimi nife tu sasa.
So you meet people saying, I better die.
Unamshauri anakuambia usiniambie chochote bwana.
You say, no, don't tell me anything.
Hujasikia watu wa namna hiyo?
Have you not heard people like this?
These are spiritual things.
Haya ni mambo ya kiroho.
Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutohukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi?
And they cried with a loud voice, saying, how long, O Lord, holy and true, until when you judge and avenge our blood on those who dwell on the earth?
Hujaelewa.
You have not understood.
Kaini alimuua Abili.
Cain killed Abel.
Kaini akaja akazaa mtoto, Seti akazaa akaoa wake wawili, si ndio?
Seth married two women.
Siku moja Seti anawaambia wake zake,
One day Seth told his wives,
kama Kaini baba yangu atahukumiwa kwa kuua mtu mmoja, halo, bali mimi nitahukumiwa kwa sababu nimemwaga damu za watu wengi.
if Cain will be judged for killing one person, I will be judged because I've shed blood of many people.
Kinachofuata, na hichi ndicho cha hatari sana,
What follows, and which this is very dangerous, and I want you to understand you as a Tanzanian,
na mimi natamani unielewe kama Mtanzania. Yako mataifa yameonyesha mfano huo kama Kongo.
there are nations that have been shown this example, like Congo.
Haya ni mambo ya kiroho, usinitafsiri kisiasa.
These are spiritual things. Do not translate them politicians.
Mimi sio mwanasiasa na hii sio madhabahu ya kisiasa.
This is not an altar of the politics.
Damu ikimwagika huwa inadai kisasi.
When blood is shed, it avenges, it wants revenge.
Hapo ndio mahali unakuta watu wako tayari kufa tena,
That's the place you see people, they are ready to die again.
wanasema by enemies,
They say, kwa namna yoyote, nitakufa.
na mimi nakufa, kuna atakayenizuia, takufa tu.
No one will stop me. I will die.
Watu wa kimwili, kama ni serikali, kama nani, wanaona wakatili, wababe, si ndio?
People have the physical.
Unawatafsiri kana kwamba wanakiuka sheria na kanuni.
You translate as if they are going against the law.
No, sio tu wanajua ni vibaya, lakini there is something behind kinaitwa kisasi cha damu.
Kuna kitu nyuma yake kinaitwa the vengeance of blood.
Na ndio wakati wa kumwomba Mungu sana,
And this is a time to pray to God a lot.
na isizaraulike hichi ninachosema.
This should not be despised.
Jambo la pili, nimesema damu ikimwagwa,
The second thing, I said when blood is shed,
hakuna damu inayomwagwa isiyodai kisasi.
there's no any blood that is shed and does not want revenge.
Yaani inakuwa ni kama watu wamevaliwa na msukumo wa kufa.
It's like people have been covered with the push to die.
Umenisikia kitu nilichosema? Wanavaliwa na msukumo.
They have gone with the push.
Sasa hii haizuiliki kwa vikao, inazuilika kiroho.
This cannot be stopped by meetings.
Ndio maana nataka tuombe, ni kitu cha kiroho.
That's why I need you to pray. This is a spiritual thing.
Jambo la tatu,
The third thing,
damu ikimwagika,
when blood is shed,
mapigo katika nchi
plagues in the land, they are released.
huwa yanaachiliwa. Kulikuwa na njaa siku za Daudi
There was a famine in the days of David for 3 years, year after year.
muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka. Yaani Daudi alifika mahali akasema,
David came to a point, he said,
labda ni mwaka huu tu hali ya hewa imekaa vibaya.
perhaps it's just this year, the climate is not good.
Lakini akashangaa mwaka huo ukapita, njaa iko pale pale.
But he was surprised, the year passed, the hunger was still there.
Ukaja mwaka wa pili akasema, ngoja tujaribu tusikilize mwaka huu.
It came the second year. He said, let me look at this year now.
Ndio mfalme wa nchi huyo.
He's the king of the land.
Njaa ikazidi kutesa.
Hunger continued.
Ukaja mwaka wa tatu, njaa ikazidi kutesa.
The third year, hunger continued.
Baadaye angalia kilichofuata.
After that, look what happened.
Naye Daudi akautafuta uso wa Bwana.
David inquired of the Lord.
Akaenda kutaka kusikia Mungu anasema nini juu ya njaa iliyoingia katika nchi.
He went to inquire to God, to hear what God said about the hunger.
Sasa angalia, Bwana akasema, ni kwa ajili ya Sauli na nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni.
And the Lord answered, it is because of Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonites.
Hivi unajua yamkini hapa ni zaidi ya miaka 50 mbele.
Perhaps this is 50 years later.
Sauli alishakufa, hayupo, lakini nchi inapigwa
Saul had already died. He was no more. But the country was beaten.
mapigo, njaa, magonjwa.
Plagues, hunger, diseases.
Kwa sababu mlango adui alikuwa anatafuta.
Because that was the door that enemy was searching.
Mapigo, njaa, magonjwa.
Plagues, hunger, diseases.
Namba 4,
Number 4,
kufunguliwa kwa roho ya faraka,
the spirit of conflict to be released,
kuondolewa kwa umoja katikati yao.
to be removed, unity among them.
Mimi nafikiri unatakiwa ujue kwamba tulifanywa wamoja kupitia damu ya Yesu.
I think you should know we were united by the blood of Jesus.
We were united.
We were made one. Tulifanywa wamoja.
Tulifanywa wamoja katika damu yake.
We were united in his blood.
Naye akamnunulia Mungu watu wa kila kabila.
And he bought God all people of all tribes, people of all nations,
Halo? Watu wa kila taifa. Ni sawa si sawa? Halo? Watu wa kila nchi.
people of every country.
Naye akawafanya wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi.
And he made them kings and priests, and they dwell over the earth.
Adui wanatafuta damu imwagike ili faraka iwepo.
Enemy searches for blood to be shed, for conflicts to be there.
Kuna watu wako hapa ndoa zao zilivunjika
Others, their marriages to be broken.
na wakujua ni kwa sababu ya ile mimba waliotoa.
They did not know it's because of the abortion they did.
Wako tu wanasema mizimu,
They hear, they say ancestral spirits.
hawajui wao ndo mizimu yenyewe.
They don't know they are the ancestral spirit themselves.
Nani ananielewa kitu nasema?
Who understands what I'm saying?
Popote damu inapomwagika,
Wherever blood is shed, unity cannot be there.
umoja hawezi kuwepo, hawezi kuwa mamoja.
They cannot be united.
Kwa hiyo usishangae watu wakawa wanazila.
So do not be surprised when people frown.
Njoo mezani tuzungumze, sitaki.
Come to the table, we speak and say, no.
Sio wao.
It's not them.
Kisasi cha damu
It's the revenge of the blood.
kinakataa mapatano.
It rejects
Unabii wangu nakumbuka nilisema
that my prophecy, remember I said, I spoke openly.
wazi, chochote unachovunja amani kukitafuta hakitakuwa na maana kama amani imeondoka.
Whenever you break peace to find anything you want, it will have no any importance when peace is no more.
Sasa kama unatafuta amani watu wengine wanakufa, mkishapata hicho mnachopata mtakulaje sasa?
Now, if you seek peace, whatever you get what you're looking for, how are you going to eat?
Unaonaje? Utakifurahia?
Will you be happy about it?
Najitoa sadaka kwa ajili ya nchi yangu.
I sacrifice for my country.
Mimi naongea kibibilia hapa.
I speak biblically.
Usinitafute kibinadamu, I'm not a politician.
Do not search for me in a humanly way. Mimi sio mwanasiasa.
Maana mkosi mawili matatu.
Because you'll not miss two or three.
Damu ikimwagwa
When blood is shed,
kunafunguliwa faraka.
conflicts are released.
Jambo la tano, damu ikimwagwa kunafunguliwa mikosi, misfortunes, mikosi.
Fifth thing, when blood is shed, curses are released. Misfortunes. Misfortunes are released.
Ikimwaga damu ama damu ikimwagika, watu wanakuwa na maisha ya mikosi tu.
When you shed blood, or when blood is shed, people have a life of misfortune.
Zile bahati tulizokuwa nazo. Mimi sijui kama unanielewa.
Those good luck that we had.
Yaani kila nchi ilikuwa na bahati yake, neema yake.
This country had its own luck.
Hivi unanielewa? Sijui kama unajua kila mtu ana kabahati kake, ana kaneema kake.
I don't know if you know.
Hata Tanzania nayo ilikuwa na vibahati vyake, ina vineema vyake.
Everybody has its own luck. Even Tanzania had its own luck, its own grace.
Mtanzania alikuwa na bahati yake, ana kineema chake.
A Tanzanian had his own luck, own grace.
Damu inapomwagika vimikosi.
But when blood is shed, misfortune.
Yaani sasa hivi Tanzania kila mahali wanasema
Now Tanzania, everywhere people say, when you look for Tanzania, they say, are you there?
ukitambulisha tu Tanzania wanasema huko. Wewe jaribu kufikiria watu wameishi tangu wakati wa Nyerere mpaka hapo tumefika.
Imagine people lived from the time of Nyerere up to now.
Wanaishi kwa amani. Tanzania inajulikana kwa amani.
They live peacefully. It is known for its peace.
Lakini kamkosi kameingia, sema amina.
But a misfortune has entered.
Tanzania nzima huko kumechafuka huko.
The old Tanzania people look for you. They say,
Na wewe mwenyewe jinsi ulivyo unafurahia, unasema acha waone.
the way you are, you say, I'm happy. Let them see.
Acha wakome.
Let them see.
Utafikiri unakaa mbinguni.
As if you stay in heaven.
Watu wa rohoni hawaangaliagi vitu vya mwilini vinavyowasukuma kuomba.
Spiritual men do not look at the things of the physical.
Watu wa rohoni wanaangaliaga Mungu anasema nini ili waombe.
People of the spirit look at what God is saying for them to pray.
Unaweza kawa hayo unayoyaona nje unayaona iwe wewe, waachie watu wa nje wayaone wanavyoyaona.
What you see on the side, let them see the way they see.
Wewe kaa magotini pa Mungu, ujue nini Mungu anataka, usimame na uombe.
You stay on the altar of God to know what God is saying for you to pray.
Ndugu zangu, ubaya ni kwamba
Brethren, the bad thing is, when blood is shed,
damu ikimwagika, vile vibahati tulivyokuwa navyo.
those good luck we once had.
Hivi unanisikia?
Do you understand?
Yani kuna yani nataka nikwambie hata uliyemwaga damu huko hapa
I want to tell you, even the one that has shed blood by abortion, by doing anything,
kwa kutoa mimba, kwa kufanyeje, yani kuna vimikosi fulani ambavyo unakuta unatembea navyo, vimikosi.
there are some bad misfortunes.
Kuna kibahati fulani ulikuwa nacho,
There is a certain lucky that you had,
kuna kineema fulani ulikuwa nacho, ghafla unaanza kuvipoteza.
a certain grace that you had, but you start not losing them.
Kwa utakachohisi ni nini?
Now what you feel is a certain kind of difficult, misfortune, failure.
Ni aina fulani ya ugumu, mikosi, kushindwa, nini, unaona vinaanza kupata.
You start now seeing them.
Kwa ukweli huu
With this truth, should we pray or postpone?
tuombe au tuahirishe? Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia na kwa huzuni sana,
The Holy Spirit I hear telling me in very sorrowful way, when blood is shed,
damu ikimwagika, vile vibahati tulivyokuwa navyo
those lucky ones hard, we lose them.
tunavipoteza. Usishangae kuna baadhi ya vitu utavisikia,
Do not be surprised. There are some certain things you won't hear.
hiki, hiki, hiki.
This one, that one, this one.
Usiwalaumu hata watu.
You should not blame people.
Damu ikimwagika, mikosi inafunguka.
When blood is shed, misfortune follows.
Bahati tulizokuwa nazo,
Lucky that we once had.
bahati.
Luck.
Tanzania imekuwa ni moja ya nchi ambayo imekuwa na bahati nyingi duniani. Tuko tayari kupoteza hizo nafasi?
Are we ready to lose that chance?
Hapana bwana, lazima tuombe.
No. We must pray.
Sisi kanisa, mimi naongelea kanisa hapa.
As I speak as a church,
Yako maeneo ambayo nchi yamkini imewahi kupita. Yaani kuna vitu vimewahi kutokea tokea.
there are some areas perhaps they have happened in the country.
Kuna milango ambayo Mungu amewahi kuifungua fungua juu ya nchi.
Doors that God has once opened.
Sijui kama wananielewa hawa Watanzania.
I don't know if you understand, you Tanzanians.
Lakini sasa kuna unajisi unaotaka kuondoa bahati yetu.
But now, There is defilement that want to remove our life.
Na sisi kama kanisa hatutakubali.
And us as a church, we will not agree.
Tutatunza na tutaomba Mungu aliye haki, aliye hai, asimame, tusipoteze hii neema aliyotupa kama nchi yetu.
We will preserve and we will pray. The living God, the righteous God, to stand. We should not lose. He has given us as a country.
Naomba nirudie tena na hii naijisikia, mimi naisikia kabisa hapa.
I repeat, and I feel this.
Yaani naisikia kwa nguvu mno kwamba kuna aina ya bahati tulizokuwa nazo.
I feel this with power, that there are some kinds of luck that we once had.
We are about to miss it.
Tunapoteza.
If the church will never pray, this is another prophetic message again.
Kama kanisa halitaomba, huu ni ujumbe mwingine wa kinabii sasa.
If we cannot pray, we'll use some of our good things.
Kama tutaomba, tutapoteza mambo yetu mazuri.
Tanzania, nakupenda